Ni Januari 17, siku ya Ijumaa, katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Ni katika somo la tatu la robo hii ya kwanza ya mwaka wa 2025, somo linalosema kumpendeza Mungu. Na leo siku ya Ijumaa tutaenda kujifunza zaidi. Soma Ellen G. White, Msifadhaike mioyoni mwenu, kurasa wa 275 hadi 295, katika Tumaini la Vizazi Vyote sehemu ya pili. Bwana husikitika watu wake wanapojitazama kama wenye thamani ya chini. Anataka uzao wake mteule kujithamini kulingana na thamani aliyowawekea. Mungu aliwataka, la sivyo asingemtuma mwana wake katika utume ghali wa kuwakomboa. Ana namna ya kuwatumia na anafurahishwa wanapoomba mambo makubwa kabisa kwake ili kulitukuza jina lake. Wanaweza kutumaini kuona mambo makubwa ikiwa watakuwa na imani katika ahadi zake. Lakini kuomba katika jina la Kristo kuna maana sana. Kuna maana kwamba tunapaswa kuikubali tabia yake, kudhihirisha roho yake na kutenda kazi zake. Ahadi ya Mwokozi ilitolewa kwa sharti. Mkinipenda, anasema, mtazishika amri zangu. Huokoa watu sio katika dhambi, bali kutoka dhambini, na wale wanaompenda wataonesha upendo wao kwa kutii. Utiifu wote wa kweli hutoka moyoni. Kwa Kristo ilikuwa ni kazi ya moyoni. Kama tukikubali, atategemeza fikra na makusudio yetu. Ataunganisha hivyo mioyo yetu na nia zetu pamoja na mapenzi yake, kiasi kwamba tunapomtii tutakuwa tunatekeleza matakwa ya mioyo yetu. Nia iliyosafishwa na kutakaswa itapata furaha kuu katika kuifanya huduma yake. Tunapomfahamu Mungu kama ilivyo fadhila kwetu kumfahamu, maisha yetu yatakuwa maisha ya utii wa daima. Kwa njia ya kuipenda tabia ya Kristo, tutazichukia dhambi. Ellen G. White, Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya pili, ukurasa wa 280. Maswali ya kujadili. Swali la kwanza. Inaweza kumaanisha nini kupokea bila ubinafsi? Unafikiri uhusiano wa kutoa na kupokea utakuwaje mbinguni na katika nchi mpya? Swali la pili, kwa wakitoka sehemu ya mbali ya ulimwengu huenda mbali zaidi kuliko darubini ya anga ya James Webb inapoweza kufikia. Wajumbe wa kimbingu walimrejelea Nabii Danieli kuwa Chamudot, mpendwa, mwenye kutamanika, mwenye thamani, na walifanya hivyo mara tatu. Katika Danieli 9:23, Gabrieli anasema ki Chamudot atah, maana wewe unapendwa sana. Katika Danieli 10:11, kiumbe wa mbinguni, labda Gabrieli tena anamuita Ish Chamudot, mtu upendwaye sana, msemo unaorudiwa kwa Danieli baadaye, Danieli 10:19. Fikiria juu ya kile unachosema kuhusu Mungu na jinsi alivyo karibu nasi. Unaweza kupata tumaini gani kutokana na ukweli huu wa ajabu? Swali la tatu. Mifano ya mashujaa wa imani iliyojadiliwa katika Waebrania 11 inahusiana vipi na maudhui ya somo la juma hili? Hasa mifano hiyo inafunua nini kuhusu jinsi mtu anavyoweza kumpendeza Mungu kwa imani? Ni nini unaweza kujifunza na kutumia katika maisha yako ya kila siku kutokana na mifano hiyo ya imani na uaminifu? Mungu atubariki.